Yes, mambo vipi? Na imani wote mko poa na mko good kabisa, mpo good kabisa. Leo ni juma ngapi? Ni Jumatano, na jana Jumanne kulikuwa na CPI na CPI kwenye tumeibonda kwelikweli, yani naposema tumeibonda, tumeibonda kwelikweli, yani kuanzia kwenye WhatsApp channel na kwenye WhatsApp group zote tumezibonda. Mfano kabla ya CPI tulikuwa na hii trade ya EURUSD. Binafsi mimi huwa na trade 1:2 risk to reward ratio. Always my risk to reward ratio ni 1 ratio 2, sijui 1 ratio 6, ratio 5, sijui ratio 8. Haya hizo nawaachia nyinyi. Mimi ni 1 ratio 2 only. 1 ratio 2 only. Kwa hiyo hii hapa ni EURUSD, tulikuwa na 1 ratio 2 ambao stop loss ilikuwa ni 15 pips, target ilikuwa ni 30 pips. Unaona hapa na yenyewe pia ili hit take profit. Pia tukaingia trade ya GBPJPY na yenyewe hivyo hivyo, stop loss ilikuwa ni 20 pips, target ilikuwa ni 40 pips na yenyewe pia imehit take profit. Then tukawa na gold. Unaona hii gold leo ni trade news wakati wa CPI na entry yake ilikuwa kwenye 5 minutes. Hii entry nilichukua kwenye 5 minutes kama unaona unavyoona hapa. Then stop loss ilikuwa ni 70 pips ya hii, then target nikawa nimeweka almost pips kama 400. Unaona, actually sikuweka take profit, niliweka tu stop loss. Kwa hiyo nikajikuta nime close na pips kama 500 hivi, utakuja kuona pips kama 500 600 hivi ndo pips ambazo nilikuwa nime close nazo, kwa sababu hii candle ilikuwa kama imeruka hivi fya. Unaona, nakuja kuangalia huku mzigo umefika kwenye pips 600. Unaona, kwa hiyo kama unavyojua MT5 kuna bulk operation pale, unaminya una close zote kwa pamoja. Hii ndio trade ambayo nilichukua pips nyingi sana, pips 600, stop loss pips 70, target ilikuwa nimetoka na pips 600. Unaona, trade nyingine nilikuwa na hii hapa na forecast ya BTC USD ambayo nilishare mpaka kwenye previous video, kwenye last video pia nilishare. Unaona, kwa sababu always market huwa inabadilika badilika. Tunaweza tukafanya weekly market outlook tukasema kwamba kwa mfano ukiangalia kwenye previous video kwenye weekly market outlook nilisema kwamba nini gold, I mean gold kwa this week atafanyaje? Atasell. Lakini CPI imekuja imesababisha hii candle ya leo imeclose nini? Imeclose bullish, japokuwa candle ya jana ilikuwa ni nini? Ni bearish. Na mimi nimetake advantage ya hii candle ya bullish ya leo ambayo ilikuwa na pips 600, unaona, ndo nikaingia hii during CPI. Then GBPJPY na mwenyewe pia hivyo hivyo nimebuy, japokuwa kwenye forecast actually ilikuwa inaonekana bullish, unaona. Kwa hiyo na trade ya bullish na yenyewe imeenda kama ilivyokuwa inatarajiwa. Na EURUSD tulikuwa tuna expect kwenye weekly forecast, tulikuwa tunategemea atakuwa bearish. Kwa siku ya jana alikuwa ni bearish ukiangalia hapa, lakini kwa siku ya leo amekuwa ni bullish. So kwa sababu mimi mara nyingi huwa si swing, nafanya intraday trading, unaona. Kwa hiyo kama si swing nafanya intraday trading, mara nyingi na deal sana na time frame ya intraday time frame ambayo ni 4 hour, 1 hour na kushuka chini, ndio time frames ambazo na focus nazo, kwa sababu nikitaka kujua trend ya siku husika siangalii daily time frame, naangalia 4 hour time frame, ndio inanipa trend ya siku hiyo husika kwamba market itaenda wapi. Lakini the way nilivyoichukua hii hapa entry, ukiangalia the trend ilikuwa ni bullish, hapa trend ni bullish, unaona tuna this hizi higher highs and higher lows. Unaona, ukiangalia vizuri structures hizi tulikuwa tuna hii hapa movement yote hii ni higher high, then hii ni higher low, tulikuwa tuna higher high, unaona, then hii hapa ni higher low, then tunategemea kwenda kupata new higher high. Kwa market ilivyokuja kutest hii hapa level, then nikapata confirmation hapa nikabuy, then 1:2 it is enough, it is more than enough. Unaona, kwa hiyo haya ndio yalikuwa matokeo ya siku ya leo, siku ya CPI, I mean siku ya jana. Kwenye CPI ambayo ilikuwa ni Jumanne kwenye CPI, na ukiangalia sasa huku results kwenye groups Angalia hapa, hii ilikuwa ni premium group, unaona, ambao ni yesterday. Unaona hii ilikuwa ni signal EURUSD, ilikuwa before. Unaona nilishare watu wa buy hapa chini na ndio watu walibuy hapa chini. Unaona nikawaambia bwana to buy hii hapo, buy EURUSD, stop loss 15 pips, manage your risk. Kaja tena tukawa na hii hapa signal nyingine ya GBPJPY. Unaona hii hapa ilikuwa ni bullish trade. Ukiangalia hapa pia hii hapa ilikuwa ni GBPJPY, tulichukulia entry kwenye H1 time frame. Unaona na yenyewe pia nilishare, nikaambia bwana to buy hii hapa, then stop loss na take profit hizo hapo nikawa nimewatumia. Baada ya kuwatumia then baadaye tukaendelea kusikilizia. Unaona hii hapa GBPJPY wakati profits zina run, unaona nikawa nimeshare screenshots hapo, nikapatia bwana break even GBPJPY 1:1 achieved. Unaona hii hapa ikawa ni EURUSD pia na yenyewe nikaambia wa break even. Unaona EURUSD TP achieved, another day without loss. Jana tulipata profit na leo pia tumeclose siku na nini na profit. Unaona hizi baada sasa ya setup kwenda upande wetu EURUSD pamoja na GBPJPY. Lakini vile vile kwenye channel huku, kwenye WhatsApp channel huku ukija kuangalia kuna hii hapa kwenye WhatsApp channel unaona nilishare hiki hapa kitu. Unaona ukiangalia vizuri kwenye WhatsApp channel nilishare, niliwaambia asubuhi mapema kabisa, niliwaambiaje? Niliwaambia kwamba leo tuta trade CPI. Unaona ukija kuangalia hapa niliwaambia, niliwatumia kwanza signal, nilishare public signal hii hapa. Unaona GBPJPY, nikamwambia manage your risk, afu then nikamwambia hapa leo wakati wa CPI tuta trade gold. Unaona kama upo tayari kupoteza pesa ili upate pesa, hakikisha una fund account yako mapema. Nitashare setup na signal 3 minutes before news. Unaona, then baadaye tukawa tunaendelea, nikashare results ya trade ya GBPJPY pamoja na EURUSD, then nikashare updates ya GBPJPY, nikaambiwa break even kwa sababu ni signal ambayo nilituma mpaka huku kwenye WhatsApp channel, public WhatsApp channel na pia kwenye public group. Then hii hapa nilikuwa ni setup ya gold ambayo niliona kuna opportunity ya kusell, unaona, kabla ya CPI, then nikawa nimeshare sell, then kwa bahati mbaya au nzuri ikawa imehiti stop loss. Niliandika gold entry ya kusubiri CPI, unaona. Then baadaye sasa nilisema ni 3 minutes in saa 9 na dakika 28, hii hapa nikashare setup pamoja na signal ya gold, nikaambia CPI I am bullish on gold, nikawatumia hivi I am bullish on gold. Then after CPI, then boom, angalia results hizi hapa. This week imekuwa nzuri sana, so wiki hii tu, huu mwezi umekuwa ni mzuri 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 mno. Ukiangalia hapo unaona pips zaidi ya pips 650, unaona. Nikasema guys, hii ni balaa, sikutegemea, yani sikutegemea kama ningepiga profit kubwa kiasi hiki. Unaona hii hapa ndio ilikuwa results. Unaona TP done and dusted. Unaona sasa mimi sikuweka take profit, nikaja ku close manual. Unaona nikasema huu mwezi umekuwa na baraka nyingi sana. Nitashare video mambo ambayo yametokea mwezi huu. Unaona ndio kitu ambacho nilikuwa nimekifanya. So hiyo ilikuwa ni recap ya trades ambazo nimechukua jana. Recap ya trades ambazo nimechukua jana. Actually najua umeona vile ambavyo tunakuwa tunafanya na the way ninavyokuwa tunashare signal. So kama upo interested kujoin kwenye groups zetu za signal, unakaribishwa sana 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 sana. Gharama ni 25,000 kwa mwezi. Karibu sana, karibu sana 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 sana. Huku kwetu matokeo ni uhakika. So kwamba tupate loss tunapata bas, but all losses zinakuwa covered. That's why tunasema matokeo ni guarantee. You are mostly welcome. Usisahau ku like, ku comment, lakini vile vile ku subscribe.